Okay, SHILOLE, hapo hapo kwenye kesi, aliyekuwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alikiri mlikuwa mnamsumbua sana.
Kujua tabia ya mwenzio na nini. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yaani ukipigwa punching bag mnamsumbua sana, inakuwa kama mshauri wenu, alafu mwisho wa siku mje kupata matatizo ije kuna nini vipi, ndio tukaona action yake baadaye.
Mm.
Ukiachana na Makonda, mheshimiwa Makonda alichokuwa nakisema, mlikuwa unamsumbua katika nyakati gani? Kwenye matatizo ya kawaida ama wakati wa kipigo ulikuwa mkimpelekea kesi?
Niwe tu mkweli kwa kweli ya mambo mimi hata kuyazungumzia sipendi kwa sababu yalishapita.
Yamepita, lakini kwa sababu tuliona interview yako, kwa sababu bado
Tupate picha tu kwa sababu tunafundisha watu.
Yalishapita
watu wanataka kujua zaidi, yani kwamba.
yalishapita na nikasema sitaongea tena kwa sababu kila mmoja na maisha yake. Mimi nimesha, yani mimi ndio niliamua kusema mwenzangu, ukikutana na hii posti popote mimi sio mke wako tena.
Eh.
Kwa hiyo ina maana mimi nilisha move on.
Okay.
So vile vitu vilikuwa vikiendelea mara nyingi. Kwa hiyo hata yeye kaka alikuwa anapata hizo taarifa na kuona picha kama vile ananiona wakati mwingine kabisa hali uhalisia. Wengine walikuwa hawaniona, wanaona tu kwenye picha hivyo. Lakini uhalisia mtu alikuwa akiniona ambaye ninaenda kumface wakati nimeshapata matatizo muda huo mpaka anapelekwa hospitali.
Mm.
Kaka Makonda alikuwa ni mmoja wapo.
Alikuwa ni mmoja wapo.
Kwa hiyo ndio maana hata yeye alisema alishaongea sana, alishamsina, alikuwa akiomba msamaha sana. Kwa hiyo inaonekana kama imekuwa ni huruka yake.
Imekuwa.
Kwa hiyo ukiuliza kama makosa gani ambayo amekutendea mwenzio, hakuna kosa ambao mimi nadhani makosa mababa ya kufumaniana, labda ni mimi ni msaliti, hakukuwa nayo hizo kesi za namna hiyo. Kwa hiyo ni mkono tu ambao yeye anao.
Okay.